Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwendelezo wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an katika sura Amma, na ni juzu ya Amma. Mchana tulikuwa na Suratul Kauthar, hivi sasa tuna Suratul Maun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akimwambia mtume ndio anatuambia na sisi pia hivyo hivyo alivyomwambia mtume kwamba araaita alladhi, je, umemwona ambaye yukadhibu biddin, anakadhibisha malipo. Fadhalika alladhi, huyo ni ambaye yad'u al-yatim, anamsukuma yatima na haki zake. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi juu ya kulishwa maskini. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya wale wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziepusha na wakati wake. Alladhina hum yuraun, ambao huonyesha watu swala zao wakati wa kuswali. Wayamnauna almaun, na wanazuia zaka. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameyazungumza kiufundi sana sana. Sababu ni kwamba alikuwa akizungumza na Waarabu. Waarabu wakajifanya nao wanaweza kuleta Qur'ani kama hii, wakaleta. Allah alipoteremsha wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha mpaka mwisho. Kuna bwana mmoja akaitwa Musailimatul Kadhab, akasema mimi pia naweza, akaleta yake. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kaleta na yake, inna a'tainaka al-jamahir fasalli li rabbika wajahir inna shani'aka huwal kafir. Allah alipoteremsha aya al-qari'atu mal-qari'a Wama adraka mal qari'a, mpaka mwisho. Naye huyo akaleta yake kwamba anaweza kuleta Qur'ani mfano kama ule annajinati najna watahiyati tahiya walkhabizati khubza. Almuhimu ni kwamba walikuwa wataka hivyo, lakini sasa ukija ukiangalia hiyo annajinati najna na alqari'atu malqari'a hazilingani sawa nguvu, uwezo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndo anauliza, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamuona ambaye anakadhibisha malipo? Yani kuna mtu anakadhibisha malipo, na si lazima aseme kwamba mistaki, si lazima aseme hakuna malipo. Hapana, wanasema wataalamu kwamba lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali ni fasaha zaidi kueleweka kuliko ulimi wa kusema. Yani unaweza ukajiweka hali fulani watu wakakuelewa kuliko ukasema watu wasikuelewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamuona ambaye anakadhibisha malipo? Sasa utajiuliza ni nani anayekadhibisha malipo? Je, ni mtu maalum? Hapana. Je, ni hao waliopita muda huo tu? Aa. Qur'ani kila kundi lijalo basi laguswa ni Qur'ani. Kila kundi lijalo laguswa ni Qur'ani, hata iweje, lakini ataguswa ni Qur'ani. Aliposema je, unamuona ambaye anakadhibisha malipo? Sasa unaona kana kwamba kaambiwa mtu wa Maka. Si yeye, kuna mwingine yuko Chalinze, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hivi, anakadhibisha malipo. Na kwa nini anakadhibisha malipo? Kukadhibisha malipo, ndugu zangu Waislamu, ni kutoamini kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa adhabu ukiasi, atakulipa neema ukitii. Wewe kufanya hivyo umekadhibisha malipo. Na wengi ndugu zangu Waislamu tuko hivyo, wengi sana. Lau ndugu zangu Waislamu, lau mtu apata maagizo ya jini kwamba jini amekuja, jini asema hivi na hivi na hivi, atatekeleza kuliko yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aweza kutekeleza mambo ya jini, yatakiwa yote ni jini. Taka shuka nyeupe, taka shuka nyeusi, taka shuka ya nyekundu, nataka hivi, nataka mbuzi, nataka hivi, yakatekelezwa yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe, asubuhi kaswali rakaa mbili, mchana kaswali rakaa nne ya dhuhuri, laasiri rakaa nne, magharibi rakaa tatu, isha rakaa nne. Kafanya hivyo, lakini mtu hafanyi. Sasa Allah ndio anakuambia, je, unamuona? Unamuona ambaye anakadhibisha malipo? Kukadhibisha malipo si kwamba utasema sitaki, a vile ulivyojiweka. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali unaojiweka ni fasaha kueleweka kuliko ulimi wa kusema. Waweza kusema sitaki, lakini usieleweke, lakini ukajiweka mazingira fulani yakaeleweka kwamba hutaki. Sasa hii ni hatari kwa jamii yetu ya Kiislamu ya sasa hivi. Jamii ya Kiislamu iliyopita huko nyuma ilikuwa ina majukumu mazito sana, kwamba kuwalazimisha watu wasilimu lazima, tawan au karaha, kwa nguvu au kwa hiari, na asipokubali akatwa kichwa, na yule anayekata kichwa akikata kichwa kwa ajili ya kuswali peponi, wala hana hesabu, peponi moja kwa moja. Lakini sasa hakuna hilo. Ni sisi mashekhe tu kusema, ni sisi mashekhe kutolegeza msimamo, lakini tumelegeza msimamo kana kwamba hatuna habari twendako ni kwa nani, tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika alladhi, huyo ni ambaye yad'u al-yatim, anamsukuma yatima na haki zake. Leo ndugu zangu Waislamu, ukienda mahakamani humo mote humo kuna kesi, baba mdogo kachukua mali ya kaka yake, shtakia na mayatima. Ukienda mahakama nyingine, ukienda mahakama zote, kila ukifika utakuta kuna kesi hizo, kwamba wale kina baba ima ni wakubwa ni wadogo, wanachukua haki si zao, haki za mayatima. Mtume anasema ana Wakafilu lyatimi kahataini fil janna, mimi na mtu mwenye kumlea yatima ni kama hivi peponi, bega kwa bega. Yaani ukichukua dhamana ya kumlea yatima, basi wewe na Mwenyezi na Mtume bega kwa bega mtaingia peponi. Kwamba moja kwa moja kwamba ukimlea yatima utaingia peponi tu. Lakini sasa utamdhalilisha, utamfanya mpaka haki yake anaikosa, na wewe unastarehe na watoto wako bila kujali. Wema yule umlee. Sasa alladhi fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni ambaye anamsukuma yatima na haki yake. Ndugu zangu Waislamu, zamani kuliondoka marafiki wawili wa kiume, kakaa sana, lakini yule mmoja bahati nzuri hakupata watoto, lakini ndiye mwenye mali nyingi sana. Kakaa mpaka akafika uzeeni akapata mtoto mmoja wa kiume. Akamuita rafiki yake, rafiki yangu ye, mimi bwana, hali yangu sasa hivi si nzuri, umri wangu umekuwa mwingi, mtoto huyu nakuachia, kaa naye, akija kuwa umpe mali yake. Hamna neno, andika. Akaandika, kaandika karatasi, akampa rafiki yake karatasi, akabakia nayo, kaeka nyumbani. Kuchukua muda akafa. Kakaa mpaka kijana akakua. Sasa ayasikia maneno, bwana, ile mali ile ya kwako, ile mali ni ya kwako ile. Kenda kwa mama yake, mama, baba kaacha nini? Sitafute maneno bwana, endelea tu, kama utapata riziki ukala basi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mama sikiliza, nitachukua hatua mbaya, nitakuua kama hutaki kuniambia baba kaacha nini. Baba yako kaacha mali, kampa baba yako yule rafiki yake akae nayo, ukikua aje kwa mali yako ifuate. Akenda fika kule akamuita baba, asalamu alaykum. Alaykum salam, bwana mimi nimekuja, baba akakuachia mali kwamba ukae nayo, nikikua unipe mali yangu. Sasa nimeshakuwa. Ambia bwana, mtoto waota nini? Mali gani babako? Hakuna. Mimi kaniambia nikulee, ukikua basi. Nimefanya bado huja na shukurani sina. Na isitoshe basi baba yako maandishi yake najua, hebu kalete kama kuna maandishi. Kijana akaja kwa mama yake amwambia, mama, yule bwana anataka maandishi, akampa. Haya. Fika kule kasoma, alikuwa ameweka moto, hapana utaota moto yule mzee. Akasoma kumaliza akaitia motoni, kupoteza ushahidi. Mama yule bwana karatasi kaitia motoni. Kwa hiyo ndio sasa nitafanyaje? Basi pumzika. Sema sipumziki mpaka nitahakikishe Mwenyezi Mungu ataamua, na Mwenyezi Mungu ataamua. Basi akenda mahakamani, akaenda akashtaki. Kenda ikenda ikenda ikenda. Yule mzee aulizwa ni hakimu, una mke wake unaye? Mke wangu ninaye. Keshokutwa njoo naye. Wewe mtoto mamako yupo? Mama yupo. Keshokutwa njooni. Yule hakimu akatengeza masanduku makubwa mawili, akamtia taarifa wa mahakama. Ukafika pale, baba wewe baba na wewe mtoto, shikeni ile sanduku mzunguruke hii mahakama hii. Wakazunguruka, asafullah na mama yake, wewe na mama yako zunguruke na imani. Mama mtu mzima, kufika katikati, mama amwambia, mwanangu, hii ni haki yako, hakuna sababu, utaipata tu, si hapa lakini akhera utaipata. Mama, tungoje tuikose kabisa, lakini tujitahidi. Kashika mpaka pale, awe na mke wako shikeni sanduku zungurukeni nalo. Kaingia kazunguruka mpaka hapo, mke kachoka, mwambia, bwana, wanitesa bure kwa dhuluma utakaoifanya. Hii ni dhuluma unaifanya. Mwenzako amekuamini, kakuachia mali, kakuachia mtoto, umekuwa mpe yeye. Mtoto mwenyewe ataona huruma, atakugaia tu. Itakuwaje bwana, nikae na mali mpaka sasa hivi nitoe hivi hivi hivi, twende. Achukua.
Fika pale bwana afungua, kafungua. Bwana tueleze uliosikia kwa huyu na mamie. Kaeleza. Tueleze uliosikia huyu na mkewe, kaeleza. Ambaye basi bwana mpe mali yake kijana. Hii ni uadilifu wa mahakimu waliopita huko nyuma. Je, sasa hivi ni hakimu gani atakuwa na kazi hiyo wakati ataka hela, ataka mali? Hakuna. Na baba mdogo au baba mkubwa, mali hii iache tu iende moja kwa moja, kisa tu ni mwana wa nduguye. Haiwezekani. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni ambaye anamsukuma yatima na haki yake. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi juu ya kulishwa maskini. Yani yeye maskini atakalishwe, lakini anachukua mali ya yatima anaila. Kuhimiza pia watu maskini walishwe hakuna. Na leo ndugu zangu Waislamu, ni hali imezunguruka. Ukienda majumbani, ukifanya research majumbani, kuna hali ngumu ya kimaisha. Na wengi ni watoto wenye baba zao wamekufa na wameacha mali, wamekufa wameacha mali, hawatendewi haki. Sasa Allah ataleta neema katika dunia? Haleti neema. Allah hawezi kuleta neema yoyote, kwa sababu panaposukumwa yatima popote Allah hapana. Fawailul lilmusallin, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, adhabu kali ni ya wale wanaoswali. Sasa Mwenyezi Mungu ni mzuri wa mazungumzo. Allahu ahsana alhadithi kitaban, anzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Mwenyezi Mungu kateremsha uzuri wa mazungumzo kitabu, mathani yanajirudia. Kizungumza pepo yazungumza shari, kizungumza shari yazungumza pepo. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, Qur'ani inasisimua ngozi za wale ambao wanamcha Mola wao. Ikisoma Qur'ani wanasisimua, simuka mtu. Lakini leo wasoma Qur'ani mpaka uchoke, na mtu anakuambia sasa nitafanyaje bwana? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallin, adhabu kali ni wale wanaoswali, ndio wenye adhabu kali. Utashangaa, mimi naswali alafu na adhabu kali kivipi? Mimi naswali alafu na adhabu kali. Aliyesema hivi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu min Allahi qila, nani mzuri wa mazungumzo kushinda Allah? Waman asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli wa mazungumzo asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu ndiye mkweli. Sasa anahakikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba adhabu kali itawapata wale wanaoswali. Ni Mwenyezi Mungu, si mtu mwingine. Sasa ndugu zangu, sasa tuwe na tahadhari kweli kweli, tuwe na tahadhari, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mlipaji, ndiye anayelipa moto, ndiye anayelipa pepo. Yeye ndiye aliyoagiza, ukimlea yatima unapata hiki, ukimsukuma yatima unapata hiki, ni yeye. Sasa tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni wale wanaoswali. Kina nani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziepusha na wakati wake. Swala ukiepusha na wakati wake, basi Allah atakwenda kuadhibu, atakwenda kuadhibu. Ina maana kwamba la asiri ni saa 10 kamili, waja saa 12 kasoro dakika 3 wakidhi, sinkukidhi sinkufanyaje. Swala mwanzo rakaa mbili za mwanzo ndani ya wakati, rakaa mbili za mwisho nje ya wakati. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao wanaziepusha na wakati. Hii kuswali swala nje ya wakati, jamani, tuogopeni sana. Mwadhini wamsikia anaadhini, sema nitakwenda saa yote. Saa yote ipi? Wakati wake umekwisha, sasa utaka kwenda. Sasa wewe utakwenda adhibiwa ni Allah kwa sababu umeswali nje ya wakati. Swali nje ya wakati. Alladhina hum yuraun, na wale ambao wanaonyesha watu swala zao. Anaswali ili watu wamuone kwamba aswali. Anaswali siku ya matanga, anaswali siku ya harusi, anaswali siku ya nini, ili watu wamuone kwamba aswali, lakini si mswaliji. Kama kaja msikitini hapa siku za darasa, swala kimio atasimama ataswali, lakini si mtu wa kuswali. Sasa Mwenyezi anasema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziepusha na wakati wake.
Kuswali swala nje ya wakati wake ni dhambi kubwa sana. Anasema Mtume, akbarul kabair, kubwa ya dhambi kubwa ni kuswali swala nje ya wakati wake, ndiyo kubwa ya dhambi kubwa. Akbarul kabair, yani kubwa ya dhambi kubwa ni kuswali swala nje ya wakati. Jitahidi sana, Allahu akbar, Allahu akbar, ukimsikia tu acha yote, njoo mbio msikitini. Ukipata rakaa ya kwanza, astaghfirullah, takbira ya kwanza na imamu, fadhila zake ni bora sana. Ile takbira ya kwanza na imamu, Allahu akbar na Allahu akbar, fadhila zake ni kubwa mno kuliko ni imamu tayari kisha swali, kisha piga takbira ya kwanza, kisha soma sura, kisha rukui, haraka ya pili na ndio waja sana jiunga fanyaje mradi. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ili amelikemea, tusiendelee nalo, tusilifanye. Alladhina hum yuraun, wale ambao wanaonyesha swala zao, wayamnauna almaun, kisha wanazuia zaka. Swala zao wanaonyesha watu, alafu hawatoi zaka. Jamii kubwa sana ya Waislamu hawatoi zaka, jamii kubwa. Na akitoa basi atatoa vile anavyotaka yeye. Takiwa umuite shekhe aje fanye mahesabu. Mali yangu mimi mpaka ifika mwaka huu ni bilioni 200, zaka yake ni ipi? Mfanye mahesabu mpaka mfanye iwe kwamba zaka yake ni kiasi fulani. Haya hizi. Lakini sivyo, akaa yeye mwenyewe binafsi na bahasha akatia tia akatia tia akatia tia, alafu akapita akarushia watu kama arushia mbwa. Hapana, tusiwe hivyo, tusiwe hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na Waislamu, Allah anazungumza na wanadamu kwa maneno ambayo ni Qur'ani. Hii maneno haya Allah ameshasema siku nyingi yapo, lakini anazungumza na wanadamu, anazungumza nao kila siku, kila saa, kila wakati anazungumza nao. Ndio hivyo anawaambia, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamuona ambaye anakadhibisha malipo? Unamuona? Mwenyezi Mungu anasema na wanadamu, hasemi na ng'ombe wala mbuzi. Anakadhibisha malipo. Sasa yeye Allah akajua kwamba huyu akadhibisha malipo. Kwa nini akadhibisha malipo? Ni kwamba haendi vile atakavyo. Ndugu zangu Waislamu, jini akitoa maagizo kwa mgonjwa, nyumba nzima tetemeka. Jini, wala watu hawamuoni jini, hawamuoni. Ni yule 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 mwenye, kama ni mkeo ni yule yule mkeo, nguo ni ile ile ya mkeo, sauti ni ile ile ya mkeo, sura ni yule yule mkeo, lakini watekeleza kweli kweli. Umeambiwa jini ataka pete ya dhahabu. Jini ana shida gani? Jini ana shida gani? Jini ana shida gani? Na huko anakokaa ndiko kuliko na madhahabu, huko anakoishi ndio kuliko na almasi, kuna wanakoishi ndio kuliko na kila kitu. Sasa ana hamu nayo ipi? Ana hamu nayo gani? Sasa yule mke wako ageuka sasa, akwambia bwana, mimi aja shetani kama kichwani, nataka pete ya dhahabu, uifanyeje? Haya, apewa sasa. Mbona avaa yule yule mke? Si ile ingekuwa jini akaja akachukua akavaa akatembea. Yavaa yule yule mkeo ndiye anayevaa akatembea huko, anayo mkononi. Kweli ni jini kataka dhahabu? Hapana. Lakini ukiambiwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza hivi, hauwezi. Fuata amri hii, huwezi. Lakini Allah anasema kwamba araaita alladhi yukadhibu biddin, unamuona ambaye anakadhibisha malipo. Allah subhanahu wa ta'ala analipa kheri na shari. Kama hufanyi kheri unakadhibisha malipo, kulipwa kheri. Kama unafanya shari unakadhibisha malipo kwamba hautalipwa shari. Ndio maana yake. Lakini ukifanya kheri utalipwa kheri, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya shari utalipwa shari. Mwenyezi Mungu ndio kazi yake. Lakini hatuko huko, wala hatuogopi, wala hatuna wasiwasi. Na mtu akamwambia bwana, sasa bwana tafanyaje bwana? Mke ana siku tatu hasemi mwenye nyumbani, hasemi anataka nini, anataka pete ya dhahabu, hasemi.
Kwani yamfurahisha nini pete dhahabu? Na anataka pete dhahabu ni jini. Sasa yeye mwanamke mpaka akasirike yeye, yamfurahisha nini? Lakini si jini, ni huyu mke wa kudanganya kupitia kinyume. Kuwa macho sana, kuwa macho. Inna nisaa habailu shaitan, wanawake ndio kamba za shaitani. Wanawake, mume kuangamia kamba yake ni mwanamke. Mwanamke. Kuna shehe mmoja cha Mungu alimuona Ibilisi ametembea anafungua amezishika. Yule shekhe amwambia yule Ibilisi, bwana vipi hizo funguo za nani hizo? Ambaye hizi funguo za watu maalumu ambao mimi wananishinda na abidi nitumie funguo kwa fungua ili waelekee kunitii. Ami yangu ni ipi hapo? Amba wewe huna. Wewe mwepesi sana, huna chochote. Ziende zake huko na yule bwana enda zake. Mwendo kufika mbele, yule Ibilisi kajigeuza mwanamke. Mwanamke mzuri kabisa. Shekhe akamtongoza yule mwanamke, haya jana juzi, haya bwana. Sasa bwana, ngoja tuvuke huu, pana mto. Ngoja tuvuke huu mto, hapo mbele ndio tutazungumza vizuri. Sasa yule Ibilisi kufika pale kwenye mto aka mwendo mwingi kabisa kama anamkimbia huyu shekhe. Shekhe hakujali majoho na kitu gani kwenye maji tu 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 tu, akamkimbilia mwanamke ambaye sasa unafungua wewe. Wewe unafungua, sumbua. Sasa sisi wanaume bwana na wanawake bwana, wallahi hatuna ufundi. Ni Allah peke yake ndiye anayeweza kufanya hilo kwa wanawake. Sasa tujiepusheni sana, tupime sana maagizo ya wake zetu, tupime, tuangalie huyu mke wangu kweli anasema hili ni hakika kweli, itakuwa ni dawa hii, mimi niwe pete alafu ende apone au mwa nini? Sasa kwani mtu kama ana malaria avikwe pete ya dhahabu? Ongo. Kama mtu ana kitu gani au mwankichwa ape pete ya dhahabu? Lakini sasa anakutia kwenye majanga. Hela ni hiyo hiyo, utakwenda tafuta, utakwenda tafuta, utagombana watoto, utamvisha pete mke, lakini mbona wamvisha huyu na atakaye pete ni jini? Hapa mbona hapa uzinduki hapa? Anataka pete ni jini. Sasa wamvisha huyu mkeo. Ni kweli? Si kweli. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni ambaye humsukuma yatima na haki zake. Hii ugomvi wa mayatima katika jamii sasa hivi imeenea majumbani, imeenea. Kila aliyeacha yatima mtoto wake hapatilizwi, kila aliyeacha yatima hapatilizwi, haheshimiwi, hakirimiwi kwa namna moja mpaka nyingine. Wamo waona ikramu kama yatima hapana, hapati. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi juu ya kulisha maskini. Kuna maskini wamo. Sasa si tukae tuhimizane kulisha maskini. E bwana, una shilingi ngapi hapo? Haya shilingi 1000. Haya ngapi? 2000, bwana 3, 3000. Pana mzee pale, pana mzee mmoja pale hawezi hata kulima, mpelekee yeye. Tupata daftari. Tufanye hivyo? Hatufanyi. Tufanye. Kumbe tungefanya hivyo tungefanikiwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kufundishwa. Mwenyezi Mungu hataki kuzidiwa. Ukitoa sadaka, kuitoa kumpa mtu, Mwenyezi Mungu hataki umzidi. Wewe utampa yule 200 na Mwenyezi Mungu atakupa laki nzima siku hiyo. Chunguza tu. Ukitoa 200 kumpa maskini, ukitoa 200 kumpa yatima, chunguza, ikifika jioni basi utapata laki. Mwenyezi Mungu hataki kushindwa. Hataki. Fanya na atafanya. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya wale wanaoswali. Adhabu kali. Je, adhabu kali wanaoswali ni inakujaje na ya swali? Na ameswali huyu, kwa nini apata adhabu kali? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziepusha na wakati wake. Mtu amelala mpaka asubuhi, jua limekucha, aingia msikitini, hajaakidhi asubuhi hapa. Ulikuwa wapi? Hivi kama kazini angeacha kwenda? Si watu wote waroka wengine makazini.
Lakini kuja kuswali kwa ajili ya Allah unaona taabu. Alladhina hum yuraun, wale ambao wanaonyesha watu swala zao, yani anaonyesha watu swala, anaswali lakini watu wamuone kwamba aswali. Haswali kwamba ni amri ya Allah, hapana, anaswali watu wamuone. Alladhina hum wayamnauna almaun, na wanazuia zaka. Na haya niliyosema kwenye aya hizi zote hizi, binadamu wa sasa hivi ndivyo tulivyo. Zaka tunazuia, sadaka tunazuia, yatima hatumlei, hatuswali kwa wakati, na ili mradi hali ni kama hiyo. Ndugu zangu sana, mtu anaweza kuwa acheza draft hapo, muadhini ameadhini, bado acheza draft mpaka swala ya kimiwa, si asikia na spika akbar Allahu akbar, mbio akija enda tiaudhu pale, akija imamu karukui, amfuata kwenye rukui. Umemfuata kwenye rukui, umesoma Fatiha? Pagumu hapa ndugu zangu Waislamu. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha, hana. Sasa umekaa hapo wacheza draft hapo, mwadhini ameadhini, sasa swala ya kimio hajambio, ukija watia udhu kule, ukiingia watu wamerukui, wajitia nayo warukui, Fatiha umepata? Hukuipata. Je, Mtume anasemaje? Hana swala mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya tisha, anaabudiwa ni Allah na mwenyewe amepanga aabudiwe vipi. Tusiabudu unavyotaka sisi, hapana. Anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe kapanga aabudiwe vipi, ndio ibada sahihi. Twendeni vile Allah alivyopanga, tufike mahali pazuri. Ndugu zangu Waislamu, tuishie hapa. Karibuni kwa maswali. Naam. Swali. Naam Sheikh. Una swali? Naam Sheikh zangu.
Mimi naomba kuuliza kidogo.
Naam.
Sasa kwa mfano, hasio mfano, tuseme umechelewa, unakuta nani imamu yeye kesha anakwenda.
Naam. Ndio. Kisha rukuu. Unamfuata.
Sasa pale si imamu amesoma ile Fatiha,
Wewe umesoma?
wewe hukusoma, kesi umefuata yeye.
Au maimamu wa hivyo wako wapi? Au maimamu wa kumchukua mzee mwenye yuko wapi? Huyo imamu wa kumchukua mwenzake ni nani? Alikuwa na uwezo huo wa kumchukua mwenzake ni Mtume tu. Maimamu wetu hawa wasengenyaji, wala riba, fanyaje? Alafu aje akuchukue. Sasa takiwa uingie kwenye swala umfuate. Akitoa salamu unasimama unaswali rakaa moja ambayo ile imekupita. Wale maibadhi ndio msomo wao, lakini tunaona kama wakosea, lakini ndio sahihi. Ibadhi ukikosa Fatiha rakaa haipo. Ukitoa salamu anyanyuka, asoma Fatiha, asujudi, afanye nini? Kwa sababu ni hadithi ya Mtume sahihi kabisa, kama ni thabiti, ni hadithi sio sahihi. La salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana swala mtu ambaye hakusoma surati al-Fatiha, hana swala. Sasa umekuja umekuta imamu karukui, uenda wamfuata kwenye rukui. Je, imamu anayetangulia ana uwezo wa kukuchukua wewe kimazingira? Hana uwezo huo, kwa sababu maimamu wetu tunawajua imamu wetu walivyo, mazingira nini. Sasa tuwahini ile swala ikisha adhiniwa tu tuwahini tupate rakaa na imamu, ndio uzuri wa nini wa ibada. Ikiadhiniwa tu basi wewe njoo zako moja kwa moja, tia udhu, kaa swali rakaa mbili, alafu tasubiri swala ikikimiwa una swali sawa sawa kabisa, wala haina tatizo. Lakini wasikia hasa kwamba swala yameadhiniwa, utuli wacheza draft, umesikia swala ya kimiwa ndio wajambiwa, wala hudhu una Ingekuwa una udhu afadhali, udhu huna waja mbio, ukatie udhu mpaka umalize. Hata ukija hapa imamu karukue. Twafanya wengi kwa hivyo, sio hapa tu, popote pale watu wako hivyo, lakini si sahihi. Naam Sheikh.
Sasa ukiwa umesema kama umechelewa kumkuta imamu kasharukuu, wewe ukiwa mwenzetu ni ibadhi ananyanyuka juu,
Ibadhi akimaliza akikata tahiyatu ile imamu, akitoa salamu yeye anyanyuka, alipa ile rakaa,
ananyanyuka, akirudi hatoi tena salamu.
anatoa.
Kwa hiyo kama sisi ambao hatunyanyuki tunakuwa tunafanyaje?
Si mwamfuata nani, lakini ndio hivyo. Tatizo si tuchukua ibada kama mazoea. Samahani mwalimu, tuchukua ibada kama mazoea tu, ni mazoea, mazoea tu, mazoea yetu tunafanya hivi na hivi, basi mazoea yetu, mazoea yetu tu, lakini hatuchukui ibada kama ibada ya kumwabudu mwenye heshima kubwa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh.
Kabla sijauliza, itakuwa katika hiyo ibada, nadhani akisimama akishasoma Suratul Fatiha ni basi afanye kingine, arudi tena chini hiyo kwa salamu.
Si ndio aliyokosa Fatiha?
Amekosa Suratul Fatiha, maana arukuu tena wala tena yeye kumaliza Suratul Fatiha anarudi kukaa chini.
Kwa sababu aliyokosa ni Fatiha, ndio alipa ile Fatiha alafu arudi.
Swali langu lilikuwa hapo katika hadithi ambayo umetuambia la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab,
Naam.
hana swala ambaye hajasoma nini Suratul Fatiha,
Suratul Fatiha. Naam.
na umetuambia kwamba maimamu wetu hawana uwezo wa kutubebea swala zetu.
Kweli.
Tukirukuu, tukimkuta imamu karukuu, maana yake sisi turukuu, lakini tuhesabu kama sio rakaa.
Haipo
Sasa umetuambia kwamba Mtume ndio alikuwa na uwezo wa kubeba swala zetu.
swala zetu
Sasa lakini huyo Mtume ndio aliyesema hana swala.
ambaye hakupata Fatiha kwa sababu alikuwa na wanafunzi wake wanamtii.
Sasa hapa bado sijafahamu vizuri,
Ana maana kwamba yeye Mtume Muhammad salama, lau kama utachelewa hukupata Fatiha na ukamfuata moja kwa moja ili usipoteke, ukawa umezoea, lazima kwamba hana swala mtu hivyo, lakini uwezo wa kumbeba mtu anao Mtume Muhammad salama. Mtume sio kama sisi, ana uwezo wa kumbeba mtu, lakini sasa anakataa, sitombeba mtu ambaye amekosa Fatiha, sitombeba. Akasema hana swala mtu ambaye hana Fatiha. Sasa sisi tumezoea mazoea yetu.
lakini naona kama vipo baadhi ya vitabu ambavyo vime nini hiyo, kumkuta imamu karukuu unamfuata, ukimwahi katika rukuu basi utakuwa umepata raka.
Ama vipo na kila hadithi, sio kwamba kila hadithi ni sahihi. Simenielewa?
Sasa tushike ipi?
Tuangalie hadithi sahihi, maana sio kwamba kila hadithi ni sahihi. Tujitahidi kwenye kusoma kwetu tuangalie hadithi sahihi ni ipi na isiyo sahihi ni ipi. Sasa ukiona kwamba kuna hadithi waitumia watu si sahihi, unaachana nayo, unafuata hadithi sahihi. Na hizo hadithi hizo zipo kweli. Ukimkuta imamu kwenye rukuu, baada ya rukuu ipo hadithi, lakini je, ni sahihi? Ndio hapo sasa. Naam Sheikh.
Swali langu shekhe, swali kama matatu.
Naam.
La kwanza, kuna mvua kubwa.
Hebu sogea.
Sema swali la kwanza, kuna mvua kubwa,
Una?
mvua inanyesha kubwa,
Kuna mvua kubwa.
muda swala mpaka unaadhiniwa, labda huna mwazini, yaani unashindwa kufika msikitini.
Kukiwa na mvua kubwa kiasi hicho, muadhini akiadhini atasema ala sallu fi rihabikum, swalini majumbani mwenu. Yule muadhini atasema hivyo, jamani, kwa kuna mvua kubwa watu hawatakuja. Sasa aseme sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu. Ndio alikuwa Mtume akifanya hivyo.
Kwetu mbona hamna hivi? Sema mtaani hivi mbona hamna hivi?
Ndio hivyo bado. Lakini ikiwa mwadhini aambie watu ala swallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu, watu wasikie. Swali aseme Kiswahili kile ni Kiarabu. Swalini majumbani mwenu, mvua ni kubwa, msije.
Swali la pili, bismillah.
Naam. Naam.
Soma bismillah kama unaswalisha labda imamu akadhihirisha bismillah,
Ndio.
au kuna wengine huwa hawadhihirishi ikoje?
Ndio. Bismillah si aya kwenye sura al-Fatiha.
Sio aya.
Kama ilivyo si aya kwenye qul huwallahu ahad, si aya kwenye qul a'udhu bismillah. Pia kwenye sura al-Fatiha sio aya.
Na kwenye huyo ambaye amekosa Suratul Fatiha rakaa, amekuta watu wamerukuu.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna sehemu nilipata kuona wanasema kwamba ukisikia watu wamerukuu, wewe ukawahi kurukuu na wewe
Ndio.
takiwa usome Suratul Fatiha kwenye rukuu.
Hapana.
Hamna kitu kama hicho.
Haiwezekani. Yaani ukiweka nguzo,
Nani kwa sababu Suratul Fatiha ndio muhimu.
umekuja pale pale nguzo ya swala kuweka mahali sio pake, swala haiswi. Fatiha mahali pake kwenye kisimamo. Sasa ukileta kwenye rukuu swala Fatiha, umeleta mahali sio pake. Sasa wewe usiwanie, waache wale wa rukuu wanyanyuke, alafu nawe ujiunge pate Fatiha na imamu, alafu ubakie rakaa moja utaswali peke yako na Fatiha yako utaipata. Usiwanie ile rakaa ambayo imesha somwa Fatiha alafu na rukuu ukaiwania. Iache. Akisimama imamu na utasimama naye utasoma Fatiha kama kawaida. Ukimaliza utalipa ile rakaa moja ambayo imekupita. Ni aula zaidi kuliko kuisoma Fatiha kwenye rukuu. Naam Sheikh.
Ustadhi, mimi hapo bado sijaelewa, maana kwa jamii yetu ilivyo na kwa elimu ya watu wetu inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu mazoea yetu ishazoea kwamba elimu tuliopewa hata kwenye vitabu baadhi ya mashehe, kwa mashehe tunatofautiana, kila mmoja anakuwa na upeo wake wa elimu na utaratibu wake.
Ndio.
Hapo zipo hadithi zinasema kwamba wakati una rukuu, ukimkuta imamu kwenye rukuu, na wewe ukirukuu umewahi ile rakaa.
Ile rakaa
Sasa wengi ndio tunatumia hivyo. Sasa
sahihi kabisa, wala haipatia, haina tabu, lakini mazoea wala hulaumiwi.
ipo hiyo hadithi ni sahihi?
Hakuna hadithi ya hivyo.
Hakuna.
Alhamdulillah. Lakini ukimfuata imamu ukimaliza nenda zako, basi Allah atakuwa anajua mwenyewe kwa siku ya Kiyama.
Kwa hiyo ile rakaa uko umeipata, ile rakaa umeipata.
Na kwa imani yako uliokuwa nayo rakaa umepata, na utalipwa kutokana na imani yako.
Sahihi hapo
Naam Sheikh.
Na nenda kuswali msikiti ambao swala alfajiri wanaleta kunuti. Mimi kishanyanyuka nafanyaje? Mimi sio mtu wa kunuti, maamuma wa kunuti.
Wewe hukunuti,
Mimi yani sio utaratibu wangu kunuti, lakini hivyo.
unafunga mikono hivi hivi, tunatulia, tunasubiri wakimaliza kwenda nao. Hata mimi kule Magomeni kuna msikiti mdogo mdogo kando kando ya mimi, huwa ninalala pale, lakini wenyewe wanakunuti na swali kwa kunuti, mimi nashika nabakia tu hivi, wakakunuti wakimaliza na rukuu. Sababu kunuti si wajibu wala si nguzo, si naam.
Sasa shehe, vipi kwenye swala kipindi cha usiku ambayo swala tuko ile swala hukumu yake inakuwaje?
Itakuwa na upungufu, itakuwa na upungufu. Lakini tutarudia tena nyuma kwamba mashekhe walio na misikiti wengi hawakusoma, hasa Dar es Salaam, wengi sana wapo wanasubiri wanafuata tu hivyo na hivyo. Wengi ni watu wa tarika Kadiria, si Shadhilia, si nani basi. Lakini Allah atakwenda chambua huko.
Sasa hivi kumkatia mtu kwamba huna swala, huna nini, Allah anachambua bwana, uliswali bahali swali hivi na hivi basi. Au Mwenyezi Mungu atakuonea huruma, bwana ulijitahidi uliswali sana, lakini katika mazingira haya basi haya atakuonea huruma. Naam Sheikh.
Kwenye
Ngoja. Tungoje bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nataka kufahamu shehe, mimi katika familia yetu mimi nimebahatika kuwa Muislamu
Peke yako.
na mtoto wa kwanza.
Naam.
Pindi mzee atakapochukuliwa na Mwenyezi Mungu, zile mali nitaruhusiwa kurithi au kusimamia wadogo zangu ama itakuwaje?
Kwa hadithi ya Mtume anasema kafiri hamrithi Muislamu, wala Muislamu hamrithi kafiri. Ni hadithi ya Mtume sahihi. Sasa hii sikutoe macho ile mali.
Kusimamia wadogo zangu.
Wasimamie wapate haki yao basi. Naam Sheikh. Ulikuwa semaje baba?
Mimi nasema sikusikia vizuri kwa dua tunazungumzia kuhusu
Kukunuti, kama umekwenda watu wanakunuti na wewe hukunuti, je, ufanyeje?
ndio.
Watu wakikunuti, wewe funga swala vile kawaida tu, usishughulike na kunyanyua mikono, bakie tu usikilize, kimaliza utarukuu, kwa sababu haibatilishi swala.
Shekhe,
Naam.
hapo katika swala la kunuti, hili jambo vipi, ni halali au sio halali?
Kunuti ni halali kwenye swala.
Inakuwaje kuna hawa na kunuti au wengine hawakunuti?
Kuna wale wasiokunuti kwenye swala ya asubuhi, lakini kukunuti katika swala zote kwa matatizo maalum, hiyo ipo. Kukunuti kwa matatizo maalum, mfano kumeingia njaa, kumeingia ukame, kumefanyaje, watu wanatakiwa kunuti kila swala, hiyo ipo. Lakini kunuti kama kwamba ni sehemu ya swala, hiyo hakuna. Sasa waliosoma hadithi za Mtume wakazielewa hawakunuti. Wale ambao hawakusoma hadithi, wamesoma vitabu tu vya mashekhe, ndio wanakunuti. Ndio tatizo hilo liko hapo. Tatizo liko hapo. Kuna vitabu vya mashekhe walivyotunga wenyewe, kuna vitabu vya hadithi za Mtume. Kwa hadithi za Mtume hazina kunuti kwenye swala ya asubuhi. Vitabu vya mashekhe mna kunuti. Sasa utaangalia mfuata nani? Fuata Mtume sahihi, fuata shekhe kuna roho. Naam,
Kunuti ni dua maalum.
ni dua maalum wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa na nipate ufafanuzi kidogo.
Naam.
Kuna makaburi
Makaburi.
makaburi, kuna wazazi wetu wamezikwa pale.
Ndio.
Sasa akatokea tajiri mmoja mwenye hela zake akasema, ili eneo mimi nalitaka.
Ndio.
Katika familia kuonekana kuna mzazi wetu mmoja mkubwa
Ndio.
ambaye ametoka kwa baba yetu. Baba yetu akasema ile eneo mimi alinunua baba yangu, lakini baba yenu nyinyi na baba yenu tulisema tu kwa sababu hili ni eneo la familia,
Familia hayumo.
lakini sisi wamiliki ni sisi.
Ndio.
Sasa bwana yule akasema, mnasemaje? Mimi ametokea mtu anataka kuichukua ile eneo ili haya makaburi tuyahamishe.
Wapi?
Wapi? Akasema atatutafutia yeye au mimi nitatafuta.
Sawa.
Sisi baadhi wakapinga wenyewe, wakasema hicho kitu hakiwezekani.
Ndio. Hakiwezekani.
Akasema hili eneo ni la kwangu mimi, kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuuza wala wa kufanya lolote.
Una uwezo wa kuacha kuuza.
Katika mvutano
Kuuzwa.
ikashindikana kwamba kuyakataa maneno yake yale, kwa sababu ikashasema ile eneo la mzazi wangu, nyinyi wazazi wenu nimewakaribisha. Sasa kuna madhari gani hapa kwa Mwenyezi Mungu?
Madhara zile kaburi tu ziondolewe zipate sehemu nyingine. Hakuna neno, ni kuondolewa kaburi zikapelekwa sehemu nyingine ambayo itakuwa haina kero. Hiyo haina neno.
Rabbana taqabbal minna. Naam.
Je, kuna huu utaratibu sasa hivi wa kuwaweka yatima kwa pamoja, na Mtume akasema kwamba atakayeishi na yatima huyu atakuwa bega kwa bega na mimi peponi.
Naam. Naam.
Je, hili swala likoje? Maana tunatakiwa.